Sana mtazamaji wangu pale nyumbani, ninakukaribisha masaa kama haya ili niweze kunena na wewe mahali popote ulipo. Na majina yangu naitwa Evangelist Jeremiah Ngei. Nimetokea masaa kama haya ili niweze kuzungumza na mashabiki wangu na niweze kuzungumza pia na Wakristo. Masaa kama haya na majira kama haya niweze kukutangazia baraka. Kuna watu walinena laana kwako, kuna watu walitamka ya kwamba hutatoboa. Nimekuja kudeclare blessings, nimekuja kunena baraka katika maisha yako, nimekuja kukutabiria na kunena mambo makubwa katika maisha yako. Nimekuja kuondoa zile laana watu waliondoa. Mahali kulinenwa laana, nimekuja kunena baraka. Masaa kama haya na majira kama haya, kuna mwanamke mmoja katika Biblia ambaye aliitwa Betisheba. Betisheba wakati alikuwa anaenda kwa mfalme, hakuwa the gold digger, but alikuwa the gold carrier. Kutapatikana wapi wanawake wa siku hizi ambao they are the gold carrier, they are not the gold diggers? Ninataka kukuambia jioni ya leo, my topic jioni ya leo ni wewe mwenyewe ukaweze kukuwa the gold carrier. Sitaki ukuwe the gold digger. Ninaondoa the spirit ya yaani lazima ushikwe mkono ndio uweze kufaulu. Ninatutangazia ya kwamba badala wewe ushikwe mkono, wewe ndio utashikana mkono katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa roho yote ya kushindwa. Mahali kulinenwa kushindwa na nena ushindi mkubwa. Kuna watu walitamka ya kwamba utatoboa, na jioni ya leo nimekuja kunenea baraka. Jioni ya leo nimekuja kunenea ushindi. Ninaharibu kila maroho jioni ya leo, nikaweze kukutabiria mambo makubwa. Kuna watu walitamka laana kwako, kuna watu walitamka ya kwamba utaweza kuendelea, kuna watu walitamka ya kwamba utaweza kufika mbali, na kuna watu walikulaani. Nimekuja majira kama haya na nimekuja masaa kama haya ili niweze kuzungumza na wewe. Ni wakati ukainuka na ukaangaze, ni wakati Mungu akakubariki, ni wakati nguvu za Mungu zikaonekana katika maisha yako. Wamekuzoea wewe ni mtu wa low class, wamekuzoea wewe ni mtu wa kuteseka, wamekuzoea wewe ni mtu wa low standard, wamekuzoea wewe ni mtu wa kuchekelewa. Na nimekuja kukutabiria, na sio kukutabiria maana mimi sio nabii, mimi ni mtumishi wa Bwana. Nimekuja kukunenea baraka, nimekuja kukunenea kuinuliwa, nimekuja kunenea ushindi wa Bwana. Maana Yesu alikufa pale msalabani, shida zote ziliisha, alienda na umasikini wote. Haifai sisi ni Wakristo, itawezekanaje sisi tunaabudu Mungu na tunaendelea na kuteseka? Hiyo maroho nimekataa, hiyo spirit ndio nataka kupigana nayo jioni ya leo. Na kuna watu wamekuendea kinyume, wanasema ya kwamba hautaweza kutoboa, wanasema ya kwamba hautaweza kufika mbali, na kuna watu wamekulaani. Hao watu wamekulaani ndio wanataka kuondoa hizo laana. Na jioni ya leo ninakutabiria, na jioni ya leo ninakunenea ukaweze kubarikiwa na ukaweze kuinuliwa, maana kuna Mungu anayebariki na anayeinua. Nimekuja kukunenea baraka, maana kuna Mungu anayeheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha unanitazama ukiwa Naivasha, aidha unanitazama ukiwa Nakuru, aidha unanitazama ukiwa Pipeline, aidha unanitazama ukiwa Motali ama Joska, nimekuja kukunenea baraka, nimekuja kukunenea ushindi, nimekuja kukunenea baraka za Mungu. Wacha neema ikubebe, the break and the breakthrough ya Mungu ya baraka, breakthrough ya maombi. Nimekuja kukunenea jioni ya leo. Hatutahubiri gospel ya Mungu wakati tunafinyiliwa. Hatuta preach the gospel ya Mungu wakati tunalala njaa, wakati wachungaji wanateseka. Ndiyo maana nimekuja majira kama haya ili niweze kukatana na hii spirit. Vijana wetu hawataangamia, vijana wetu na wasichana wetu, wazee wetu wanazeeka vibaya. Hiyo nimekataa nchi yetu ya Kenya, na nimekuja kuharibu kila spirit na maroho zote na maagano na madhabahu zinazotumwa kinyume na watu wa Mungu, kila kinachofanya watu wa Mungu wasifaulu. Na ndiyo nimekuja kuondoa jioni ya leo, na ndiyo nimekuja kuondoa jioni ya leo, na ndiyo nimekuja kuondoa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria mambo makubwa, ninakunenea baraka za Mungu, ninakunenea ushindi mkubwa mahali popote unanitazama, mahali popote ulipo, hata kama uko wapi, ninataka ukaweze kushika chochote ambacho unachotumia. Either unanitazama kutumia TV, either unanisikiza kwa maredio, either unatumia simu. Nataka uchukue hii kama point of contact. Ninataka uchukue hii kama point of contact to your miracle. Hii ndio itakuconnect na baraka zako. Mimi sihitaji pesa zako. Nataka ufanye hivi.
Nataka ushike chochote ambacho either unatumia simu kunisikiza, either unatumia redio kunisikiza, either unatumia TV. Nataka ushike kile unanisikiza nayo. Either umegonjeka ugonjwa fulani, uko na hitaji fulani, ninataka kuomba na wewe masaa kama haya. Ninataka kunenea baraka masaa kama haya. Ninataka nikaweze kukubariki, maana nikikunenea baraka utapokea. Kile chako ni kupokea, na mimi ni kukunenea baraka. Through faith utapata miracle. Through faith utafanikiwa. Through faith utainuliwa. Through faith utaenda mbali, na through faith utapanuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, I want to pray to you. Either wewe ni mwanaume, uko na hitaji fulani, unanitazama ukiwa mahali popote. Unaweza ukaniona kijana, lakini naweza kuwa nimetumwa kwako. Naweza kuwa nimetumwa kwako. Usichukulie kawaida kuwa na wewe masaa kama haya. Mungu amenituma kwako nikutabirie na nikuombee wewe, niweze kukunenea baraka za Mungu, niweze kukunenea ushindi wa Bwana, niweze kukunenea the anointing of God. Neema ya ushindi na upako itakuwa pamoja na wewe unapoamini. Nitaenda kuomba na wewe. I'm going to pray with you and your life will never be the same again. And your life will never be the same again. Kuna wachungaji ministry zenyu ziko chini. Your ministry, it is going to grow. Your ministry, it is going to grow in the mighty name of Jesus. And now I want to pray for you. And now I want to pray for you. Ninataka nikaweze kukuombea. Ninataka nikaweze kukuombea. Shika unachonisikiza nacho kwa mkono. Baba, jina lako ni lenye nguvu na uweza. Jina lako unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Wewe ni Mungu wa haki na wewe ni Mungu mwaminifu. Haujawahi shindwa na huwezi ukashindwa. Wewe ni Alfa na Omega, na jina lako ni lenye nguvu na uweza. Ninaombea mtazamaji na msikilizaji anaonisikiza na kunitazama. Ninamwombea neema ya Bwana, ninamwombea ushindi wa Bwana, ninamwombea neema ya Bwana mahali popote panapomuuma. Nenda ukakutana na hitaji la moyo wake mahali popote alipo, aidha ako Mombasa, aidha ako Tanzania. Ninamwombea uponyaji, ninamwombea baraka za Mungu, ninamwombea neema ya Bwana, ninamwombea resurrection, ninamwombea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila pingamizi yote iliyo katika maisha yake, ninaondoa kila pingamizi yote iliyo katika maisha yake. Pingamizi zote ninaziondoa, na mahali kulinenwa laana ninanena baraka, na katika jina la Yesu Kristo ninaondoa kila vita na kila maroho, ninaondoa kila ufalme unaompiga, ninaondoa nguvu zote za giza, ninaondoa kila spirit, ninaondoa kila pingamizi. Ninatamka baraka kwa msikilizaji na mtazamaji wangu, ninanena baraka kuanzia sasa, na mahali kulitamkwa laana, ninatamka ushindi wa Bwana, ninatamka neema kubwa, ninatamka ushindi mkubwa, ninatamka neema kubwa, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu na kila maagano ninaiondoa na naikatakata, ninavunja vunja kila spirit, ninavunja vunja kila laana katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila falme wote wa giza in the mighty name of Jesus. Tumeomba na kuamini, amen, amen, amen. Mtazamaji unaonitazama, sema amen pale nyumbani. Amini na useme amen. Mungu anaenda kukubariki na anaenda kukutetea. Majina yangu naitwa Evangelist Jeremiah, mtumishi wa Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu, na mimi napenda Yesu, na pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Either unanitazama kupitia YouTube, TikTok au mtandao wowote ama WhatsApp. Please nifuate kwenye YouTube. Ninaitwa Evangelist Jeremiah Ngei. Nifuate hapo. Ungependa kunipigia simu niweze kuomba na wewe, chukua nambari yangu ya simu. Namba yangu ya simu ningependa kuipeana only live. Namba yangu ya simu ni 07 0752 8759 93. Namba yangu ni 07 07 52 87 59 93. Narudia mara ya mwisho. Andika, andika mtazamaji. 0752 87 59 93.
Mungu akubariki sana. Nipigie simu, ndio anatumia pia kwa WhatsApp. Nitaweza kuomba na wewe, nitakunenea mambo makubwa, nitakunenea baraka na Mungu ataweza kukubariki. Mungu.